Yani piti kiti kiti kicheke cheke cheke kwa sipiti piti piti gang gang.
Unaambiwa oya kili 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 baby, show me how you silly silly baby, me I'm feeling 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 kwa my head mpakara. Jamani, ile goma lina vibe lake, akisikiliza hata Burna Boy lazima atatikisa hata kichwa, hata kama ni heta unaweza kashangaa anatikisa kichwa akiwa chooni au akienda sehemu ya maficho. Alafu unaambiwa are you gonna dance if I show you my money, are you gonna party, kisha twende nyumbani, ukiweka tamu ukitoa tamu inakuwa tan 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 tam, ukinama tam ukinuka tam ndo nazidi pata ta tam. Oya gidi baby gidi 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 gang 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 ga gida gang gang gang. Jamani, ndio maana nakwambia kwamba akisikiliza Burna Boy unaweza kushangaa anatikisa kichwa kwa kukubali vibe la ngoma hii. By the way, Diamond Platnumz najua maana yake kutoa goma lenye vibe kama hili. Maana yake ni watu wa enjoy, hata wale watu ambao hawajui vizuri lugha ya Kiswahili basi wakisikiliza wapate vibe na wa enjoy na vitu vingine kama hivyo. That's why hakutaka kutumia maneno magumu sana yale ya Kiswahili, lakini ana uwezo wa kuyatumia. Ana uwezo sana wa kufanya ngoma kama Sikomi, Mbagala, sijui kamwambie, ana uwezo sana wa kufanya ngoma kama hizo, lakini zile mzungu haelewi, ukiongea misamiati ya ndani ndani kabisa ya Kiswahili haelewi. So it's better ufanye ngoma tu yenye vibe, na pia akisikiliza basi I feel kitu, right? Ndio maana unakuta kuna magoma yanaimbwa na wa South Africa huko hatujui hata Kizulu, kuna magoma yanaimbwa na watu kutoka mataifa mbalimbali hatujui lugha ya kwao na wanaimba kutumia lugha ya kwao, lakini melody pamoja na vibe la goma linatufanya watu tuluke nalo. Ni kama lile amapiano la chu chu. Mwamba anapiga chafya tu alafu mzigo unaenda mjini. Ni vibe. Na watu wanapenda vibe, hawataki kujichosha sana. Mtu akiwa club tayari amekwisha waka, haina haja ya kumwimbia ngoma ngumu zikamfanya afikirie sana, wakati ukipiga tu dundo fulani hivi la maana lenye vibe basi linaweza kumfanya afurahi na enjoy kweli kweli. So Diamond Platnumz akaamua achie hii Gidi, na tangu inatoka niliwaambia kabisa kwamba ngoma itafanya vizuri kimataifa zaidi. Na Diamond Platnumz naona kalithibitisha hilo baada ya kuona mzigo huo unatembea kimataifa zaidi na watu wengi kutoka nje even ya bara hili la Afrika kutokea kuipenda ngoma hiyo. Watu kutoka Marekani, wapi, Canada na sehemu nyingine kadha wa kadha wameonekana sana kuvutiwa na mzigo huo unaokwenda kwa jina la Gidi kutoka kwake Diamond Platnumz. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama akapiga mkwara hivi baada ya ngoma hiyo kufanya vizuri sana sana tena sana. Kwenye posti yake ya kwanza aliposti video ikimuonyesha mtu kutoka nje ya bara hili la Afrika akivibe au akicheza ngoma hiyo ya Gidi. Anaitwa Sabrina sijui nani. Alafu Diamond akapiga mkwara hapo akasema kwamba ni simple tu, ukifanya ngoma ya kimataifa itaenda kimataifa, ila mpaka ujue kuifanya. Sasa ukifanya ngoma ya kimataifa lazima itaenda kimataifa, ila mpaka ujue kuifanya. Sasa wachache sana wanajua kufanya ngoma za kimataifa. Ngoma kwenda kimataifa sio lazima eti utumie lugha ya Kiingereza. Kuna Jerusalema, nadhani mtakuwa mnaifahamu na mtakuwa mashahidi wa hilo. Jamaa waliimba tu lugha yao ya kule Kizulu fresh kabisa, lakini ngoma hadi Cristiano Ronaldo alikubali na ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kimataifa, lakini aliimba kilugha chao. Ni vibe la goma. Yani goma likiwa lina vibe la kuwateka wazungu, amini nakwambia litawateka. Sio lazima uimbe Kiingereza. Unaweza kuimba Kiingereza alafu ngoma ikaishia hapa hapa. Kwa hiyo kuimba Kiingereza sio maana ya ngoma yako kwenda kimataifa. Diamond Platnumz naweza kusema anachotuambia ni sawa kabisa, kwa sababu yeye ndo msanii ambaye huwa akiachia ngoma basi zinafanya vizuri sana kimataifa. Kuna ngoma yake kama JJ imefanya vizuri sana kimataifa. Ukienda Marekani ilikuwa inapigwa mpaka kwenye club za wazungu. Wale ambao mnakaa huko nchini Marekani wapi, mtakuwa mashahidi wa hilo. Ngoma yake kama Y imefanya vizuri sana kimataifa. Kuna ngoma yake kama let's say Inama ambayo yuko na Fally Ipupa imefanya vizuri sana kimataifa. So Mwamba ndiye msanii pekee kutokea hapa East Africa ambaye ngoma zake zinafanya vizuri zaidi kimataifa. Hilo liko wazi. Lia cheka galagala nuna, ila ukweli ndo huo. Diamond ndo msanii ambaye ngoma zake zinafanya vizuri zaidi kimataifa kuliko msanii yoyote yule kutokea hapa Afrika Mashariki. That's why anasema hapa kwamba ni simple tu, ukifanya ngoma ya kimataifa itaenda kimataifa, ila mpaka ujue kuifanya. Sasa hebu tuambie au uambie basi wasanii wenzako namna gani unaweza kufanya ngoma ya kimataifa alafu ikaenda kimataifa. Nyingine akasema kwamba GIDI kwa sababu najuaga nachokifanya. Hii aliposti mtu mwingine huyu anaitwa sijui nani kutokea sijui nchi gani, akivibe na ngoma hiyo ya GIDI pia akasema kwamba kwa sababu najuaga ninachokifanya. So Mwamba anajua kile ambacho anakifanya, japo kuna baadhi ya watu huwa hawamuelewi kabisa. Kuna nyingine akaposti alafu akasema we GIDI, hebu niache mwenzio nipo busy na 4. So Mwamba ni kama kakubali hivi baada ya ngoma zake kufanya vizuri zaidi kimataifa. Jamani, as I told you before, ngoma kwenda kimataifa sio lazima utumie lugha ya Kiingereza alafu vibe la ngoma hiyo lisio linaendana na watu wa kimataifa. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana tunaona, tuna mifano hai, right? Wanaimba lugha za Kiingereza kwenye ngoma zao, lakini ngoma zao zinaishia hapa hapa kwa sababu ngoma hizo zinakuwa hazina vibe la watu kutoka huko mataifa ya nje. Ndio maana nikawapa mfano. Kuna ngoma za wasanii wengi sana hazijaimbwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini zimefanya vizuri kimataifa hadi wazungu wanaziimba, mfano Jerusalema na ngoma nyingine kadha wa kadha. So GIDI pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri kimataifa, na niliwajuza hivyo baada ya kuona kama ina uchembechembe fulani hivi wajeje. Right now ni wiki ya pili mfululizo ngoma hiyo ikiwa nambari 1 kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. So still bado inasumbua kwelikweli. Lakini pia kwenye mtandao wa Boomplay, huwezi amini ngoma hiyo imefikisha zaidi ya streams milioni 1.1. Can you imagine, ikiwa na wiki mbili tu tangu ngoma hiyo itoke. Streams milioni 1.1. Hii inanipa faraja sana kuona right now watu wameamka na wategemei zaidi mtandao wa YouTube. Watu wana stream Boomplay, wana stream Audiomack, wana stream wapi na sehemu nyingine kadha wa kadha. So wasanii wanapata mapato kutoka kwenye kila platform. So ngoma hiyo unaweza kuona takwimu hizo ukajua kabisa mzigo unafanya vizuri hasa hasa kimataifa zaidi. Mambo ya GIDI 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 geng geng geng. By the way, unajua mwanzoni kabisa hapa naomba niongelee mziki wa Tanzania. Mwanzoni kabisa watu walikuwa wanaogopa kufanya ngoma ili kuteka soko la wa Nigeria. Unajua zamani hapa Tanzania wasanii wetu tulianza kwanza kuteka kujulikana Nigeria. Ulikuwa ukijulikana Nigeria, basi Afrika nzima lazima ikujue. AY alijaribu lakini hakufika kule ambako naweza kusema alikuwa anatamani kufika. Diamond kipindi hicho akaachia ngoma kama My Number One ikafanya vizuri sana. Alijaribu kuswitch akaona du, nikilialia sana basi mziki wangu utaishia hapa hapa East Africa. Akaamua kufanya My Number One ikafanya vizuri Afrika, akaona haijafika kule ambako alikuwa anataka, akaamua kumweka Davido kwenye My Number One remix. Hapo ndo akajulikana Nigeria, Nigeria nzima ikamjua. Baada ya hapo akaachia ngoma kama Nana. Huwezi amini baadhi ya watu walikuwa hawaelewi kitu gani hasa anakifanya Diamond, hasa hasa hapa East Africa walikuwa hawaelewi, lakini Diamond alikuwa anajaribu kuteka soko la kimataifa. Huwezi amini Nana ikatoboa sana huko Nigeria, ikafanya vizuri sana. So Mwamba akazidi kuteka soko la muziki hapa barani Afrika, ila baadhi ya watu kutokea hapa East Africa walikuwa wamekalili tu bana, inabidi atupe ngoma kama Kamwambie, Mbagala, zile zinapendwa hapa hapa East Africa, haziwezi kavuka boda. So lazima msanii akubali tu kurisk ya switch ili mziki wake ufike mbali zaidi. That's why right now ameamua kuja na vibe la ngoma ambalo litawateka watu kutokea nje ya bara la Afrika. Nigeria wanamjua wapi? So right now ni vyema ateke soko la Wamarekani, watu wa Ufaransa na nchi nyingine kadha wa kadha. That's why anafanya ngoma kama GIDI, JJ na ngoma nyingine kadha wa kadha. So nimejaribu kukupa soling zake kuone namna gani alikuwa na risk kutobezi sana na soko la hapa East Africa na kuimba ngoma ambazo ziliwateka watu kutoka Nigeria na West Africa yote kwa ujumla na Afrika nzima kwa ujumla. Mwamba akiachia ngoma ujue kabisa anaachia kwa malengo.
All in all, tusubirie tarehe 11 mwezi wa 3, itakuwa siku ya Ijumaa bila shaka. EP yake ya First of All au 4 inakwenda kuachiwa rasmi na uzinduzi wake utafanyikia pale Elements Masaki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.